Uko poa kabisa, mpenzi msikilizaji, mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ulipo. Kama kawaida yetu, basi sisi ni kuhakikisha kwamba tunakupa update zote ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, especially katika viwanja tofauti tofauti, lakini pia katika siasa, burudani, elimu na vitu vingine kama hivyo. Sports Lady Ray Kavishe bana, niko hapa kukusogezea swala zima hili kutokea kule Jangwani, lakini pia kutokea pale Kariakoo Msimbazi. Juzi kati nilikusogezea kitu ambacho aliweza kukisema Haji Manara mara baada ya vurugu kutokea katika viwanja vya Taifa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki wa Simba waliweza kufanyiwa fujo na kupigwa kwa kudaiwa kwamba waliowafanyia hivyo walikuwa ni mashabiki wa Yanga, ambapo aliweza pia kumuhusisha mjumbe wa kamati ya uhamasishaji kutokea ndani ya klabu ya Yanga, anamzungumzia JIMMY KINDOKI, na kusema kwamba yeye ndiyo aliyohamasisha watu waweze kufanya vitu kama vile, ambapo ilitokea minongono ya hapa na pale. Sasa leo hii basi JIMMY KINDOKI amekuja na kusema kwamba yeye hakuwahi kufanya vitu kama hivyo, anachotaka yeye ni ushahidi, lakini pia anachotaka kwamba hataki kuandamwa na Haji Manara, na amedai kwamba Haji Manara atakuwa anataka nafasi yake pale ndani ya klabu ya Yanga. Yaani Haji Manara anataka kuajiriwa katika klabu ya Yanga, kwani ni exclusive tumeisikia kwake JIMMY KINDOKI, japo sisi hatujawahi kusikia kwamba eti Haji Manara hana nafasi yoyote ndani ya kikosi cha Simba, yaani hana uongozi wowote, ndo maana anaonekana katika sehemu tofauti, mara akiwa Chamazi anauza tiketi, mara uwanja wa Taifa na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuna mwenye uhakika. Hayo ni maneno ya JIMMY KINDOKI. Hebu tukapate kumsikiliza ambacho ameweza kukisema JIMMY KINDOKI mapema leo ili uweze kumsikia JIMMY KINDOKI.
Ya, kikubwa kumekuwa na minong'ono, mimi naweza kusema ni minong'ono ya baadhi ya watu wakiongea tu mambo tofauti tofauti baada ya mechi yetu ya Yanga dhidi ya Zesco. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sawa? Mimi ni mjumbe wa kamati ya hamasa. Nafahamu majukumu yangu yote. Sio kama umenielewa? Nafahamu majukumu yangu yote. Hakuna sehemu ambayo inaainisha jukumu langu mimi ni kuhamasisha watu wakafanye fujo. Sio kama umenielewa? Na kama kuna mtu ana hiyo clip aniletee hapa. Hakuna sehemu ambayo mimi nimesema watu wa Yanga waende wakawafanyie fujo mashabiki wa Simba. Hakuna. Isipokuwa kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Labda kama kuna, mimi sijawaona mpaka sasa hivi, nasikia tu maneno, sijaona video, sijaona chochote. Lakini kama imefanyika hivyo, mpira wetu sisi ni mpira wa amani. Umeelewa? Sisi hatujawahi kuwa maadui hata siku moja. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Mimi nikiletewa hizo video za mashabiki wa Yanga wakifanya hiyo fujo, sisi tutatolea tamko hao mashabiki kwa sababu watakuwa hawajui mpira, hawajui historia yetu sisi na Simba. Sio kitu kizuri. Sisi tunaenda, mimi nimeenda mechi nyingi za Simba, mbona sijafanyiwa fujo? Kwa hiyo sio kitu kizuri. Isipokuwa tu mimi kinachoniumiza zaidi ni baadhi ya watu sasa kulichukulia hili swala too personal. Sio kama umenielewa? Yaani mtu anakaa hana ushahidi wowote, anajaribu. Na mimi niseme kitu kimoja. Mimi nahisi Haji Manara ana wivu. Umeona? Mimi naona labda ana wivu. Huenda labda hii nafasi niliyokuwa nayo yeye alikuwa anaitaka aseme. Kwa sababu yeye sasa hivi hana shughuli pale Simba, nafasi yake ilishatangazwa, imewekwa ubaoni, wenye uwezo ameenda kuiomba, na nyinyi mnafahamu inasubiria kutangazwa tu. Sasa yeye sasa hivi ni mtu wa kupiga ndondo, umeelewa? Leo yuko Azam anagawa tiketi, leo yuko Taifa Stars, Mission Town. Sasa mimi na kazi yangu, umeelewa? Mimi ni mjumbe wa hamasa, umeelewa? Si mjumbe wa kamati ya hamasa. Sasa mimi siwezi kubishana na yeye. Yeye ni nani Simba? Anieleze kwanza, yeye anaongea na mimi, yeye ni nani pale Simba? Sababu mimi natakiwa nijue namjibu mtu huyu ni kiongozi ni nani? Sababu nafasi yake ilishawekwa ubaoni, yeye sasa hivi ni nani? Anieleze hilo.
Yes, kama mlivyomsikia JIMMY KINDOKI kitu ambacho ameweza kukisema ndo kama hivyo. Amesema Manara anatamani nafasi yake, anatamani yeye ndo akalie kile kiti cha JIMMY KINDOKI ndani ya Yanga. Yaani Manara ndicho anachokitamani hicho. Hayo ni maneno ya JIMMY KINDOKI, lakini pia amempa onyo kali sana Haji Manara kwamba akae mbali Na yeye amwache kama alivyomkuta. Kwa hivyo asimgombanishe na mashabiki wa Simba. Amempa onyo kali kama hivi ambapo ameweza kusema. Embu pata kumsikiliza alichokisema Jimmy Kindoki ama onyo aliloweza kulitoa kwa Haji Manara.
Mimi nasema usinichokoze. Don't try me. Sawa? Manara asinichokoze, nawaambieni kweli. Mimi tofauti na wale ambao walizoea kuwapiga alafu wananyamaza. Alizoea kuwasema wananyamaza. Mimi sinyamazi. Mimi mtoto wa mjini vile vile. Wote tumezaliwa mjini hapa. Kwa hiyo kama ni shughuli tutaoneshana kweli kweli. Yaani mimi nimezaliwa mjini Ilala pale mtaa Utete nyumba namba 24. Kwa hiyo aniambii chochote. Umenielewa? Yaani aniambii chochote. Atulie Yanga tufanye mambo yetu. Tupo kimataifa sisi. Atulie tucheze mechi yetu, aache propaganda. Amezoea kuionea sana Yanga. Amezoea sana kuionea Yanga. This time Yanga imepata mtu wa kumdhibiti. Na mimi nitamdhibiti.
Yes, nimeona bana sokesi kama nitakusogezea mawili matatu ambayo yame happen leo, na ni Jimmy Kindoki huyo ameweza kumjibu Haji Manara. Je, kutokana na hili Haji Manara atakaa kimya ama na yeye ataendelea kurudisha mashambulizi? Basi kama kitatokea chochote kitu, basi mimi nitakusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Rehema Kavishe, ukiniita Sports Lady Ray utakuwa hujakosea. Cheki na mimi on Instagram na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Endelea kustick around na sisi kwa zote kali tutakusogezea hapa hapa.